Asalamu alaikum. Mimi si mzungumzaji mzuri, naitwa Eddy Riamy. Tulipokuwa tunaingia kwenye maridhiano tulipata matatizo makubwa sana, kwa sababu Bwana Jussa wa CUF, Bwana Bimani wa CUF, Bwana Abubakar wa CUF walikuwa ni CUF na kulikuwa hakuna maridhiano kwa wakati ule. Sisi tulipokwenda pale na mzee wetu Mzee Hassan Nassor Moyo, mimi na Waziri Mansur, tulikuwa tuna CCM. Na kila mmoja mnatuona rangi zetu wekundu wekundu, lakini CCM. Mimi leo nimefarijika kwa sababu baada ya maridhiano tuna Sheikh Masudi kule father, pana wengine wengi sana wanawake na wanaume. Siku zile sisi tulikuwa tatu kwa tatu na mpambano haukuwa mdogo. Si watu wengi wanafahamu kwamba maridhiano labda wanahisi tulizungumza tu maneno mawili matatu tukatoka. Hapana. Kwanza tulianza maridhiano tukiwa hatuaminiani hata kidogo, tena tukiwa maadui. Mimi na Mheshimiwa Jussa pale tulikuwa mmoja katika maadui ambao tungeweza kutoana macho. Ameniambia kwa mdomo wake. Sasa mtaweza kufahamu huko ndani kulikuwa vipi. Lakini leo nimefarijika kwa sababu kumbe siku moja tena tunakaribia milioni 1. Wengi tunataka maridhiano sasa ni wengi. Jambo muhimu, timu yetu ya maridhiano mara nyingi sana tumeshakutana na Sheikh Mselem, mimi kwake maarufu sana, Sheikh Azan maarufu, Sheikh Farid maarufu na wengineo mara nyingi sana. Siku hizi kidogo kumezuka kasumba ili ya kuleta udini katika Zanzibar, na ndio maana waheshimiwa waliosimama juu kule walizungumza kwamba Zanzibar hapa ndio ilipoanzia dini ya Ukristo na hata ya Kiislamu. Kwa hiyo hii tafsiri ya kwamba kuna udini Zanzibar au udini unakuja inatumika na inatumiwa na maadui wasiotupenda ili watuharibie. Chairman pale ameombwa, watu wanataka maandamano, Amir Farid anataka maandamano, si mara ya mwanzo, ameshasema mara nyingi sana. Tumesema wananchi sawa, lakini wananchi wanakuwa na wawakilishi. Litakuja hilo, litafika wakati wake bado. Lakini mimi mkiniuliza nitasema kwanza tupiganie hii tafsiri ya kuitwa uamsho wanadini au wataiharibu Zanzibar dini. Yaani Zanzibar itaingia katika mfumo mbaya wa kidini, au Zanzibar itageuka kama wanavyochinjana kwingineko. Hii tukishakuiondoa tutakwenda mbali. Kama hatukuiondoa, kama tulivyoondoa mimi na Mheshimiwa Jussa tulivyokuwa maadui kichama huko tunakotoka na siku yetu ya mwanzo tulokutana, then hatutofanikiwa. Kwa hiyo mimi hofu yangu kubwa ni dhana kuliko msimamo wa Zanzibari, kwa sababu msimamo wa Zanzibari na hakika madhali tumeshinda kwenye maridhiano tukapata serikali na ili jengine jepesi hili. Asanteni sana.